Kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba, tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya mchana wa leo tena ambao umetupa. Wewe ni Mungu wetu na Baba yetu, utukufu wote ni wa kwako. Asante kwa ajili ya wiki hii nzima ambayo Bwana umetukusanya na umekusudia kutufundisha, kutuambia mambo yahusuyo maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana Yesu umemhudhurisha katika madhabahu yako mahali hapa, na yule ambaye anatufuatilia kila mahali alipo kwa njia ya radio na kwa njia ya YouTube. Roho Mtakatifu, tunauliza tena mkono wako wa ajabu na nguvu zako za kipekee zitufunike katika wiki hii. Tunajiweka wakfu kwa damu ya Yesu kama vyombo vyako viteule, ututumie kwa ajili ya utukufu wako. Tunapokwenda kuhitimisha mwaka huu na kuanza mwaka ujao, sema nasi mambo yahusuyo maisha yetu. Gusa maisha yetu, gusa roho zetu, gusa njia zetu, gusa hatua zetu, tukujue wewe, tukuone wewe, tukuishie wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni Mungu wetu utakayetufundisha na utakayetuelekeza. Sifa na heshima na utukufu ni vya kwako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa ajili ya wiki hii tena ambayo ametupa, zikiwa ni moja ya wiki za mwishoni mwishoni mwa mwaka huu wa 2022, na Mungu ametupa tena neema ya kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kasisi kiongozi kwa ajili ya kunikaribisha na kunipa nafasi hii kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina ujumbe wa neno la Mungu kwa wiki hii ambao utatupeleka kuomba, lakini ni ujumbe uliounganika na mwaka ujao. Kwa wakati ninafundisha hapa kwa wiki hii, kuna kitu cha mwaka ujao utakuwa unakisikia kwenye somo hili. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja kanisa la Mungu. Kwa hiyo litakuwa linakutazamisha mwaka huu lakini na mwaka ujao. Kwa hiyo macho yako yanaposikiliza somo hili na masikio yako, hakikisha unalitazama katika vipengele viwili vikubwa. Kipengele cha kwanza tunavyohitimisha mwaka, kipengele cha pili tunapoanza mwaka ujao, litakuweka mahali pazuri pa kujua unaanzia wapi. Bwana asifiwe. Na ujumbe tulio nao na kichwa kinachosema Mungu wa zaidi ya viwango. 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 Ndio ujumbe ambao Mungu ametupa, unatutazamisha mwaka huu na mwaka ujao. Mungu wa zaidi ya viwango. Na lengo kubwa la somo hili ni kukuweka vizuri, kukuandaa kimafundisho na kimaombi, ili uweze kuelewa ukuu wa Mungu na namna ambavyo Mungu amekusudia kuachilia viwango vyake mwaka ujao. Bwana asifiwe. Ndio maana tunajifunza kwa habari ya Mungu wa zaidi ya viwango. Kuna viwango ambavyo Mungu amevikusudia uwe navyo mwaka ujao. Tutaviangalia mwaka huu, na ili uanze kujiandaa kimaombi, ukiingia mwaka ujao uwe unajua juu ya Mungu wa zaidi ya viwango. Bwana asifiwe. God beyond levels. God beyond levels. Mungu wa zaidi ya viwango. Kitabu cha Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16 na mstari wa kwanza. Mithali sura ya 16 na mstari wa kwanza. Tunajifunza na kuomba, lakini somo letu ni Mungu wa zaidi ya viwango. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Alafu fungua na kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya pili na mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kila siku tuna viwango tofauti tofauti vya kimaisha, na bahati nzuri sana watu wengi wanajitahidi kuandaa mikakati, kupanga mipango, kuweka plani za mwaka mpya kutokana na viwango walivyonavyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu anapofikiri kwa habari ya mwaka ujao 2023 kwamba ninataka nijenge, huwa anawaza kwanza aina ya jengo analotaka kujenga kutokana na kiwango cha maisha alionayo. Kwa lugha nyingine tunasema anawaza aina ya jengo kutokana na kiwango cha mshahara na kipato alichonacho. Lakini sio masuala ya ujenzi tu, lakini hata mipango ya maisha. Watu wengi sana tunaandaa mipango ya mwaka kutokana na viwango vya maisha tulivyo navyo, jambo ambalo sio makosa, ni sahihi kabisa. Lakini katika wiki hii nataka nikutazamishe kitu kipya, ili unapoenda kuomba kwa habari ya mwaka huu na mwaka ujao, unapoweka mikakati na mipango, ujue ya kwamba kuna Mungu wa zaidi ya viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwenye maisha kila mtu ana kiwango chake. Kila mtu ana kiwango chake. Kiwango cha ufanyaji kazi ofisini vinatofautiana. Wote mnaweza mkawa ni walimu, mnafundisha somo la Kiswahili fasihi, lakini viwango vyenu vya ufundishaji vikatofautiana. Wote mnaweza mkawa ni madaktari wa meno, lakini viwango vyenu vya kutibu vikatofautiana. Wote mnaweza mkawa ni waombaji ambao mnafunga maombi ya siku 7. Wote mmeokoka, wote mnafunga maombi ya siku 7, lakini viwango vyenu vikatofautiana. Kila mtu kwenye maisha ana kiwango cha maisha yake, ana kiwango cha uchumi wake, ana kiwango cha kumjua Mungu, ana kiwango cha kumpenda Mungu, ana kiwango. Hata viwango vya kula vinatofautiana. Bwana asifiwe. Kuna mtu akila chakula sahani moja na soda moja, yeye yani ameshiba na amalizi. Kuna ngoma nyingine yani asipopiga mbili na soda mbili yani bado, yani nakwambia bado tunaenda kiwango kingine. Sasa wiki hii nataka nitazamishe mambo hapa kadhaa kwa upana juu ya Mungu wa zaidi ya viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa lugha nyingine, kila mwanadamu kuna kitu anapanga, kuna kitu anaandaa kwenye maisha yake. Unaweza ukawa umeandaa ya kwamba mwaka ujao ninaoa. Hayo ni maandalio ya mwanadamu. Mungu hajakusemesha chochote kuhusu mwaka ujao. Kuna vitu unaandaa na unaviandaa kutokana na viwango vyako vya maisha. Bwana asifiwe. Una kiwango cha maisha. Kwenye ndoa, watoto ukitaka kuwasomesha, Kinachoamua watoto wasome shule gani sio uzuri wa shule, ni kiwango chako cha kipato. Sisi tunaenda pamoja ninachoongea hapa. Kwa hiyo hata kama utataka watoto wako wasome shule nzuri, hata kama utakuwa na shauku kubwa ya kwamba mwaka ujao watoto wangu nataka wasome shule nzuri, wale vizuri, wavae vizuri, vyote hivyo ni shauku, vitaamuliwa na kiwango cha uchumi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kila mtu ana kiwango, na maisha ya watu wengi yanaamuliwa na viwango walivyo navyo. Yaani hata mimi ninapohubiri hapa kuna kiwango ninacho, na ninajua kabisa nina kiwango fulani cha kufundisha, kiwango fulani cha kuhubiri, na ninaweza nikaandaa somo kutokea kwenye kiwango nilichonacho cha uelewa wa neno la Mungu. Lakini habari njema ni hii ya kwamba yuko Mungu wa zaidi ya viwango. Yuko Mungu ambaye ni zaidi ya viwango tulivyo navyo. Na ndio maana anasema jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Hebu sema jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Sema tena, jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na kama tunapanga, tunaweka mipango, tunaweka mikakati kwa ajili ya mwaka mpya, fahamu neno hili, tutapanga ni maandalio ya mioyo yetu kutokana na viwango tulivyo navyo. Lakini ninachofundisha hapa ni ili kuvunja huu ukuta uliowekwa ambao utakutazamisha ya kwamba ninapanga, lakini nijue kwenye moyo wangu ya kwamba Mungu ni wa zaidi ya hichi nilichopanga. Mungu ni wa kiwango cha juu ya hichi nilichokiandika. Mungu ni wa hatua ya zaidi ya hichi ninachokiomba. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Unajua, unaweza ukapanga ya kwamba mwaka huu nitafanya huduma hapa na pale, huduma 20. Mwaka ukaanza. Mungu wa zaidi ya viwango akakupeleka viwango ambavyo hukuwahi kuviomba, hukuwahi kuvifungia, hukuwahi kuvitolea sadaka. Huyo ndio Mungu ambaye tunamuomba katika wiki. Mpigie Yesu makofi kama umeelewa. Sasa nataka niingie ndani kidogo. Nataka niingie ndani kidogo. Maandiko yanasema tuliosoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 ya kwamba yako mambo ambayo hayajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Maandiko yanasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia yapo. Yako mambo. Hebu sema mambo. Sema mambo. Sema tena mambo. Yako mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Watu waliomwamini Yesu, Mungu amewaandalia. Lakini hayo mambo hayajawahi kusikika popote, hayajawahi kuonekana popote, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu yeyote, ila Bwana amewaandalia wampendao. Na hayo mambo ndio tunatamani tumuangalie Mungu ambaye ni wa zaidi ya viwango, zaidi ya yale tunayoyajua, zaidi ya yale tuliyoyasikia miaka mingi, zaidi ya yale tuliyoyaona miaka mingi. Yako mambo ambayo ni zaidi ya unachojua. Yako mambo ambayo ni zaidi ya ulivyoviona tangu umezaliwa. Yako mambo ambayo ni zaidi ya unavyofikiri ya kwamba yako hivyo. Mungu anayo kwenye mikono yake. Yapo. Maandiko yanasema ni mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Jina la Bwana libarikiwe. Okay, labda nichukulie mfano. Mtu ambaye ameandaa, amegundua na kuvumbua labda umeme. Tuchukulie mfano umeme. Dunia ilikuwa na giza wakati wa usiku. Ni mpaka mtu mmoja, jambo la kwamba tunaweza kuwa na nuru hata katikati ya giza lilipoingia kwenye moyo wake. Na lile jambo lilipoingia kwenye moyo wake, yeye akaanza kulifanyia kazi. Leo hata kama kuna giza, tunaweza kupata mwanga kwa sababu ya jambo lililoingia kwenye moyo wake. Kabla ya hapo hakukuwa na hilo jambo. Bustani ya Edeni hakukuwa na magari, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na vitanda, hakukuwa na nguo tunazovaa. Haya ni mambo ambayo yameingia kwenye mioyo ya wanadamu Na yakatokea kwa jinsi ya nje. Na maandiko yanasema bado yako mambo mapya ambayo Bwana amekuandalia, hayajawahi kuwepo duniani. Bwana akupe kuyajua, Bwana akupe kuyaona, Bwana akupe kuyashika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo. Unajua unapofanya, kwa mfano sisi tunapoandaa masomo ya kuhubiri, yaani kwa mfano kama makanisa haya ambayo kila siku panahubiriwa, unaweza ukatafuta somo la kuhubiri ukakuta kila somo lishafundishwa. Na hatari ya Wakristo wa siku hizi, wanajua kabisa lile somo alifundisha fulani, huyu hii ngoma imekopi. Yaani kuna watu wanasikiliza lunch hour hapa, akitoka anaingia YouTube ya kule, anaingia kule, anaingia kule, Evening Glory, Morning Glory. Ukija unasema leo tutajifunza kwa habari ya ukombozi wa ardhi. Watu wanajua mwalimu fulani ndiye mwamba wa ukombozi wa ardhi au mtumishi fulani. Yaani kupata jambo jipya ni lazima ujue ya kwamba kwenye moyo wa Mungu yako mambo ambayo hayajawahi kufundishwa, hayajawahi kuhubiriwa, watu hawajawahi kuambiwa, na yapo kwenye mikono ya Mungu. Unaenda, Mungu anakupa. Mungu wa zaidi ya viwango. Hebu sema Mungu wa zaidi ya viwango. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo mwaka huu tunapomaliza, ninakutazamisha mwaka ujao, kuna vitu ambavyo usitafute vile ambavyo tayari unavijua. Viko ambavyo huvijui. Usitafute kiwango ulichonacho mwaka ujao. Viko viwango ambavyo hauna na Mungu amekuandalia kwa ajili yako, na ukavipate kwa jina la Yesu. Viko maandiko yanasema mambo ambayo jicho halikuyaona, masikio hayakusikia, Mungu amekuandalia, amewaandalia wampenda. Yapo. Na ndio tunataka Mungu atusaidie katika mwaka huu tunapohitimisha mwaka ujao, tunapoanza, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Tuangalie mfano mmoja alafu tuombe. Mfano mmoja alafu tuombe. Angalia kitabu cha Zekaria sura ya pili. Zekaria sura ya pili. Zekaria sura ya pili. Zekaria sura ya pili. Kuna mtu mmoja anajiuliza, sasa mwalimu, ina maana tunajifunza masuala ya mwaka ujao? Ni haswa. Wengine tunaanzaga kuombea mwaka mpya kuanzia mwezi wa 9. Tunaanza kuomba mpaka Mungu aseme, mpaka Mungu akuambie mwaka ujao umebeba nini na nini. Na unapoomba Mungu anasema, anakujulisha kila kitu. Kwa mwaka ujao tumebebesha kitu fulani kwenye mwaka huo, tumebebesha baraka fulani. Mwaka ujao nataka ufanye hiki na hiki na hiki. Kila kitu kimefungwa kwenye muda, si ni sawa? Kitabu cha Zekaria sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Zekaria sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Zekaria sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi? Akaniambia, ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio ukamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu, wingi wa watu, wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Bwana asifiwe. Nipate vijana wanne hapa, vijana wanne. Nitoe mfano mmoja, vijana wanne. Vijana wanne. Nitoe mfano mmoja tu hapa kwa habari ya hii habari tuliyosoma. Wewe fuatilia tu kwenye maandiko, panga mstari tu hapa hivi.
Maandiko anasema hivi, Zekaria sura ya 2 mstari wa 1, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake. Huyu ni Zekaria. Tunaenda pamoja. Yeye ndiye anaeleza alichokiona. Kwa hiyo kwenye maombi yake na maono, Mungu akamletea maono. Kwenye maono maandiko yanasema, tazama nikamuona kijana ana kamba ya kupimia. Kwa huyu ndio kijana ana kamba ya kupimia, sawa? Ni kijana amebeba kamba ya kupimia. Unajua kamba ya kupimia hii ni zile kamba ambazo zinatumika kwenye kupima kwa wale wajenzi wa majengo, sawa? Maana huyu kijana alikuwa ni injinia, alikuwa anaenda kupima ukuta wa Yerusalemu ambao umekuwa umebomolewa. Kwa ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa na malango yamechomwa moto, na sasa anataka kuanza ujenzi, kurudishia tena ukuta uliobomolewa. Tunaenda pamoja. Kwa akachukua kamba, ni kijana, ni injinia, anataka apime marefu na mapana ili aanze tena kujenga ukuta uliobomolewa. Maandiko yanasema Zekaria akamuona huyu kijana, huyu injinia ameshika kamba ya kupimia. Na maandiko yanasema alipomuona akaangalia vizuri, akaona na malaika. Maandiko yanasema nikaona na kamba ya kupimia mkononi mwake, ndipo nikasema unakwenda wapi? Kwa akamuuliza yule kijana akasema unakwenda wapi? Ndipo nikasema unakwenda wapi? Akaniambia ninakwenda kuupima Yerusalemu, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo. Kijana akamjibu Zekaria hivyo. Angalia maandiko yanasema mstari wa 3, natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine akasimama karibu. Okay, unisikilize hapo, usipoelewa unaweza ukachanganyikiwa. Maandiko yanasema kuna kijana anakwenda kupima, alafu alipotazama akaona kuna malaika. Alipouliza malaika akamjibu ya kwamba ninakwenda kwa ajili ya kupima ukuta wa Yerusalemu. Alipomjibu maandiko yanasema malaika mwingine akaja amesimama mkono wake wa kuume. Sasa sikia mstari wa 4, mstari wa 3 anasema natazama yule malaika aliyesema nami akasimama karibu, na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Kwa kuna malaika mwingine, huyu ni malaika aliyesimama karibu na Zekaria, na malaika mwingine akatokea ili kuonana na huyu malaika. Sikiliza maelezo yalipotoka, mstari wa 4. Naye akamwambia malaika yupi? Yule aliyesimama, aliyekuja kuzungumza na malaika mmoja, akamwambia malaika mmoja, anamwambiaje? Naye akamwambia, piga mbio ukamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu. Kwa huyu malaika aliyetokea wa pili amekuja kuzungumza na malaika wa kwanza. Alafu anamwambia hivi, anamwambia piga mbio ukamwambie yule kijana. Kwa huyu malaika amekuja anamwambia nenda haraka kamwambie yule kijana, kamwambie yule kijana aachane na swala la kupima ukuta, aachane na swala la kuweka mipango ya kujenga ukuta upya. Piga mbio kamwambie yule kijana. Kwa inabidi huyu malaika aliyekuwa karibu na Zekaria, aliyeletewa habari na malaika mwingine, atoke mbio aende kwa yule kijana. Tunaenda pamoja. Kwa akatoka akaenda kwa yule kijana. Angalia maneno ambayo ametumwa kwenda kumwambia yule injinia wa ujenzi. Anamwambia piga mbio kamwambie yule kijana na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyo ndani yake. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Anatumwa, anaambiwa nenda kamwambie yule kijana aache swala la ujenzi, aache swala la kupima ukuta, aache swala la kujenga ukuta. Kwa nini aache ujenzi? Maelezo yanasema hivi, kwa sababu Yerusalemu utakaliwa kama vijiji visivyo na kuta, na watu wake wataongezeka kuwa wingi sana, na mifugo yake itakuwa mingi sana. Kwa lugha nyingine, ujumbe huu anaopewa kijana anajaribu kuambiwa hivi: usijaribu kuweka ukuta wakati hujajua kiwango cha Mungu alichokusudia kwa ajili ya Yerusalemu. Wewe unataka kujenga ukuta, lakini Bwana hataki ujenge ukuta. Kwa nini? Kwa sababu ukijenga ukuta umemwekea Bwana mpaka ya kwamba kuongezeka kwenu kuishie kwenye ukuta ulioweka. Sasa achana na kujenga ukuta, kwa sababu Bwana amekusudia maongezeko makubwa, amekusudia viwango vikubwa kiasi ambacho watu watakuwa wengi na mifugo itakuwa mingi. Bali achana na swala la kujenga ukuta. Mimi Mungu nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote na utukufu ndani yake. Sasa usikilize, kwa nini Mungu alikataa ukuta wa matofali na mawe akasema yeye atakuwa ukuta wa moto? Ni kwa sababu huwa moto, moto, moto ambao ndio Mungu akikaa kama ukuta, kadiri unavyoongezeka moto unaongezeka, unapanuka. Kadiri unavyoongeza eneo lako, ule ukuta wa moto wa Mungu nao unaongezeka. Kadiri unavyoongezeka kiupana, kimarefu, kikina na kimo, ukuta nao unaongezeka. Ukienda mita 100, ule moto nao unaenda mpaka mita 100. Ndio maana Mungu akasema, achana na swala la kujenga ukuta wa matofali, mimi nitakuwa ukuta wa moto, kwa sababu nimekusudia viwango vipya, viwango vya juu. Basi kijana, achana na maswala ya kuweka mpaka. Wangapi wameelewa hii habari kidogo? Nataka kusema mambo hapa, tuende kuomba. Kwa nini kijana alizuiwa asijenge ukuta? Ukuta ni kumwekea Mungu mpaka. Kwa habari ya Mungu wa zaidi ya viwango ambaye tunajifunza kwa ajili ya mwaka huu na mwaka ujao, jifunze neno hili: usimwekee Mungu mpaka juu ya viwango vya utendaji kazi katika maisha yako. Narudia tena, usimwekee Mungu mpaka juu ya viwango vya utendaji katika maisha yako. Mwaka 2022 kuna maisha umeyaishi, kuna uchumi umekuwa nao, kuna hali ya afya umekuwa nayo, na unasema mwaka ujao mambo yatakuwa hivi hivi. Nataka nikuambie mambo hayatakuwa hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa zaidi ya viwango tulivyo navyo mwaka huu. Hatumwekei tena ukuta, bali yeye atakuwa ukuta wa moto. Tukiongezeka na yeye anaongezeka, tukipanuka na yeye anapanuka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye Mungu wa zaidi ya viwango. Hebu sema Mungu wa zaidi ya viwango. Sasa watu wengi kwenye maisha yetu tumemwekea Mungu mipaka. Yaani unawaza kuhusu mwaka ujao mipango yako yote iko ndani ya mshahara wako yote. Unisikilize, Mungu ni zaidi ya kiwango cha kipato chako. Mungu ni zaidi ya kiwango cha fedha zako. Mungu hafanyi kazi na fedha kwanza. Mungu anafanya kazi na maono na kusudi lake. Sasa ukimwekea Mungu mpaka, ndio maana kijana akaambiwa piga mbio, nenda kamzuia asijenge ukuta. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha maongezeko yajayo ni kikubwa. Ukijaribu kujenga ukuta, ukijaribu kuweka uzio ya kwamba nitafika mpaka hapa, nitakomea hapa mwakani, umemwekea Mungu mpaka. Mungu umemchorea mstari kwamba Mungu atafika mpaka hapa, nitakuwa na maisha fulani mwaka ujao. Habari njema ni hii, Mungu ni wa zaidi ya viwango na atakupa viwango vyake kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, ninajua e Bwana, nina maandalio yangu na nina mipango yangu, lakini sikuwekei mpaka juu ya kazi zako na mipango yako kwa habari ya maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Yesu makofi kama umeelewa. Mungu ni wa zaidi ya viwango. Unaweka mipango. Unaweka mipango, lakini fahamu moyoni mwako Mungu hafungwi na mipango uliyoweka. Mungu ni wa zaidi ya viwango. Usiweke ukuta, usijenge ukuta kwenye maono yako ukasema unajua mimi mwakani ndio mwisho wangu wa swala hili na hili na hili. Usiweke mpaka. Mungu ni wa zaidi ya viwango. Hujui kiwango gani Mungu anakupeleka, maongezeko gani Mungu amekusudia. Usiweke mpaka. Na ni maombi yangu kwa Mungu, utakapoenda kuomba mwishoni mwa mwaka huu, popote pale utakapokuwa, usisahau jambo hili ya kwamba Mungu ni wa zaidi ya viwango. Usisahau. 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 Sawa, weka mipango, omba, weka plani, lakini usisahau kwenye mipango yako kumwambia Mungu, haya ni maandalio yangu, lakini wewe ni Mungu wa zaidi ya hivi vitu nilivyoviandaa, utanipa kwa viwango vya juu. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Nataka tuende kuomba hapa. Tutaangalia kesho na kesho kutwa vitu gani vinaweza vikatumika kuweka ukuta, kuweka mipaka kwenye maisha ya mtu, na Mungu akazuiwa asimpeleke mtu viwango vyake. Vitu gani vinaweza vikawekwa kama ukuta, vinaweza vikawekwa kama mpaka. Tutaanza kuangalia kesho na kuviombea na kukusaidia unapoanza kupanga mipango yako, pasiwe na kizuizi chochote kitakachozuia viwango vya Mungu. 2023 Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. Simama tuombe. Simama tuombe. Unatufuatilia kwa njia ya TV online. Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. 2023 Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. Nyanyua mikono yako juu. Funika macho yako. Sema, e Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo, nimejua ya kwamba wewe ni Mungu usiyefungwa na mipango na mikakati na mbinu za mwanadamu. Ndiyo ninajua ya kwamba wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Ee Yesu, wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Kuna viwango vya maisha nimekuwa navyo, kuna viwango vya uchumi nimekuwa navyo, kuna viwango vya amani nimekuwa navyo, kuna viwango vya furaha nimekuwa navyo, lakini wewe Bwana ni Mungu ni zaidi ya viwango. Ninakusihi mchana wa leo, chochote kile kilichozuia viwango vya Mungu kwenye maisha yangu kikaondolewe sasa.
Ninakusihi mchana wa leo, chochote kilichozuia viwango vya Mungu kwenye maisha yangu kikaondolewe sasa.
Ukuta wowote ule uliojengwa ukazuia viwango vya Mungu kwenye maisha yangu, viwango vya uchumi, viwango vya furaha, viwango vya kibali, viwango vya heshima.
Ukuta wowote uliojengwa zuia viwango vya Mungu kwenye maisha yangu, viwango vya uchumi, viwango vya furaha, viwango vya kibali, viwango vya heshima.
Ee Yesu, huo ukuta uliojengwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukavunjike sasa, ukavunjike sasa, ukavunjike sasa.
Ee Yesu, huo ukuta uliojengwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukavunjike sasa, ukavunjike sasa, ukavunjike sasa.
Ee Mungu, 2023 ukafanyike Mungu wa zaidi ya viwango kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu, chochote nitakachopanga, chochote amua kufanya zaidi
Chochote nitakachopanga, chochote nitakachoamua kukifanya kikawe zaidi ya nilivyopanga, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Hebu omba kwa dakika chache, omba kwa dakika chache, jiombee tu, mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Mwaka huu ninajua nina viwango vya maombi ya lisali moja, lakini najua wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Baba, katika jina la Yesu, kila mmoja ana kiwango. Kuna mwingine ambaye ana kiwango chake cha utoaji wa sadaka.
Oh, unajua ya kwamba mimi kanisani huwa nikitaka kutoa sadaka natoa sadaka kiasi fulani, kiwango fulani. Oh, lakini Mungu atakavyokujalia atakupeleka kiwango cha juu zaidi kwa habari ya kumtolea Bwana, kwa habari ya kumtafuta Bwana, kwa habari ya kufanikiwa. Kuna viwango zaidi ya viwango ulivyo navyo, na viko mikononi mwa Bwana. Kuna viwango zaidi ya viwango wanavyopanga wanadamu. Viko viwango vya Bwana, viko viwango vya Mungu. Rakatarabashanta ropokoseketeremosha katayaba rakatarabashanta. Mungu wa zaidi ya viwango, ninaomba ujitokeze, ujitokeze mwishoni mwa mwaka huu na mwanzoni mwa mwaka ujao. Ujitokeze kwa baba yule, ujitokeze kwa mama yule, ujitokeze kwa kijana yule. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Viko viwango vyako juu ya binti yule, viko viwango vyako juu ya mama yule, viko viwango vipya vya uchumi na fedha. Oh, mwaka umetembea na kiwango kimoja cha mshahara, kiwango kimoja cha mapato. Acha nikuambie kwa jina la Yesu ya kwamba Bwana amekuandalia viwango vipya. Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. God beyond levels. God beyond levels. God beyond levels. Rakataya ramasakatarabashanta robosikarabashanda rapasakata. Mungu, tunaondoa mpaka kwenye mioyo yetu, tunaondoa zuio tulilokuwekea, tunaondoa mpaka tulioweka ya kwamba tutafanya mpaka hapa tu, lakini unapotutazama mioyoni mwetu unatuambia piga mbio malaika, mwambie yule mama, mwambie yule baba, mwambie yule kijana asiniwekee mipaka, asiniwekee mipaka, maana mwaka ujao nimekusudia kumpeleka viwango vingine, asiniwekee mpaka. Kataa, kataa kwenye moyo wako ya kwamba sitamwekea Bwana mpaka, sijamwekea Bwana mpaka, sitamwekea Bwana mpaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatarabashanta roposikarabashanda rakatarabashanta. Hautamwekea Bwana mipaka. 2023 hautamwekea Bwana mipaka, maana Bwana na Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango. Hautamwekea mipaka kwenye kuolewa, hautamwekea mipaka kwenye kuoa, hautamwekea mipaka kwenye biashara, hautamwekea mipaka kwenye mshahara na mtaji. Rikitirimanta rikikikosa shepeketerebosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu liye Mungu wa zaidi ya viwango, ukamsaidie kila mmoja kupata viwango vyako katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Shika sadaka yako. Wiki hii tutajifunza. Mwaka ujao nikutangazie tu, Mungu atawapa watu viwango. Inawezekana umekuwa ukifanya bidii kupata viwango fulani vya maisha. Mwaka ujao sio mwaka wa kufanya bidii, kwani Mungu ana viwango vyake. Mungu ana viwango vyake na atawapa watu viwango vyake. Shika sadaka yako, niombe kwa ajili ya sadaka yako. Mungu wa zaidi ya viwango, sio kwa ajili ya kanisa, sio kwa ajili ya nchi peke yake, sio kwa ajili ya ulimwengu, lakini kwa ajili ya mtu mmoja mmoja pia. Mungu wa zaidi ya viwango. Ukitazama unaona wanadamu wamejenga ukuta tayari, na hukutaka wajenge ukuta, ulitaka wewe ndiye uwe ukuta wa moto. Wameweka mpaka ya kwamba nitafanya hiki na hiki na hiki, lakini hayo ni maandalio ya moyo wake. Mungu wa zaidi ya viwango umsaidie hata anapojiandaa ajue ya kwamba kuna Mungu wa zaidi ya viwango. Sadaka tunayokutolea Mungu, tunatoa kinabii ya kwamba mwaka 2023 utatujalia kuona na kufika, na Mungu katika mwaka huo utatupa viwango vyako, kwa sababu wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Karibu.